Cha kwanza nashukuru sana sana Wananemba kwa kuitikia tukio kama hili, kwa sababu wote kweli mmeacha majukumu mengi na mmehudhuria wengi. Cha kwanza naomba tujipongeze, na mimi nimejipongeza moyoni. Cha pili, Wananemba, mimi nipende kusema tu kwamba pamoja na waandishi wa habari waliopo hapa ITV, redio mbalimbali, tukio kwa kweli liko live. Naomba cha kwanza mimi nishukuru Wananemba, mmenipokea vizuri, naendelea kunipa mawazo, na kweli Wananemba naendelea kumshukuru sana sana sana. Kwa kweli mimi niombe, nimekuja hapa Nemba mkanipa idea nyie kwamba sisi huku cha guest hatuna, tunahangaika, naomba tuongeze, tutengenezee guest. Nikatengeneza ya kwanza, tuwekee bar, nikaweka bar, tutengenezee nyingine, nimetengeneza. Ilikuwa hakuna guest ya kulaza shilingi 5,000 hapa. Mwanzilisho wa kutengeneza geti ya kiwango kwa kweli nimeanzia mimi. Wananemba ni mashahidi. Nimeanzia mimi na wengine wakawa wanaongoza kuongeza kuongeza kuongoza. Nimuombe tu kingine, tuendelee kushikiana kwa jambo lote. Changamoto hazikosekanagi, lakini mimi niombe tuendeleeni kwenda pamoja na sisi wote pamoja. Na jambo lolote Wananemba nimwambie, hakuna jambo ambayo halina changamoto. Wala mimi sio malaika, wala mimi sio nani. Na ndio mara ya kwanza leo nikaomba Wananemba, nikamuomba mashehe, mapatili, tuanzie kwanza misa leo Kongo. Kwa kweli kanisa Katoliki Romani hapa jimboni wamehudhuria wengi na tumefanya misa kwa wingi, wakaniombea na mimi nikaomba. Kwa kweli nashukuru sana. Tuna viongozi hapa makanisa, tuna mapatili, mashehe, wachungaji. Kwa kweli na viongozi yote wa makanisa wako hapa na watumishi wa serikali. Naombeni kweli na mimi niendeleeni kunishauri. Mimi napenda kitu kimoja, mimi napenda kushauriwa kwa sababu mimi sio Mungu, mimi ni binadamu. Nikimkosea mnishauri kwamba twende hivi.
Kwa majina naitwa Mr. Bahati Lakiza vya Mungu. Hapa nimekuja kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya kwenye tukio hili la leo. Lakini kwa nafasi yangu mimi ni afisa biashara wa wilaya ya Biharamulo. Kwa huyu ndugu Bahaye hajakosea kumuita mkuu wa wilaya ya Biharamulo, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo akasema ngoja ni mtume huyu ambaye anasimamia biashara, viwanda na uwekezaji. Kwa ndugu Bahaye, tupende kukupongeza kwa namna ambavyo umejitoa ili kuweza kuifaidisha Nemba, na sio Nemba peke yake, kwa sababu kuna watu wanatoka Mwanza, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Arusha, wanakuja Nemba kufanya biashara, lakini ukaona kwamba hii ni fursa ili uweze kuwasaidia wanapokuja wasikose sehemu ya kulala. Hebu mpigieni makofi sana huyu mwekezaji kwa namna ambavyo amethubutu. Ndugu zangu wananchi wa Nemba, huyu Bahaye kama ni kuwekeza angeenda kawekeza Kahama, kama ni kuwekeza angeenda kuwekeza Mwanza, kwa sababu alikuwa ananiambia gharama alizotumia zilikuwa zinamwezesha hata kuweka hii nyumba kule Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Bahaye Ndalahwa, mkaaji wa Nemba.
Shika. Hizi ni za wajanja wewe.
Mimi ni mwekezaji kwenye wilaya hii ya Biharamulo. Nilichokiwekeza hapa kuna gesti na hoteli na bar.
Ni hatari. Ogopa. Ndugu watazamaji, mmeonaje maono yangu?
Nimetumia gharama ya milioni 200.
Yako sawa?
Nini unawaambia wananchi wengine kuhusiana na mambo ya uwekezaji?
Mmeona watu vizuri?
Naambia wananchi wenzangu tuwekeze mali ambayo haiwezi kuhamishika.
Bado wapi? Ah? DJ.
Naitwa Amos Adofide,
Ni mkazi wa Nemba na ni mwekezaji. Kwa kutumia busara ya huyu jamaa, ni mgeni amekuja, tumejifunza na sisi tumeweza kuwekeza. Alikuja hapa tulikuwa na upungufu wa gesti, lakini tumeweza kujenga sasa hivi Nemba ina gesti za kiwango zaidi ya 5. Na tunachoomba sisi tulikuwa kitu kimoja tu, serikali isikalie mjini ya Biharamulo. Nafikiri kwa mapato ya ndani katika kata yetu kama sio ya kwanza itakuwa ya pili, lakini zile fursa hazifiki kwetu. Kwa tunaomba, na ndio maana tunamshukuru kuleta viongozi wa halmashauri na hasa na afisa biashara aone kuwa anatakiwa kuwezesha, kwa sababu sisi tunalipa kodi na tunatoa kodi, lakini zile fursa na sisi tuzipate.
Majina naitwa Benjamin Paulo Kakumbo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Nemba. Pia tu labda jambo la kuongelea kuhusu uwekezaji mdogo mdogo. Kuhusu uwekezaji ni jambo tunaomba tu kwamba serikali tuangalie sisi wajasiriamali wadogo wadogo, tupate na sisi kuendeleza, tupate kupanda kijuu kiuchumi.